Kamati ya ushauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi imeanza mchakato wa kujadili namna ya kuligawa jimbo la Mpanda vijijini kutokana na jimbo hilo kuwa na idadi ya watu wengi kuliko maeneo mengine ya mkoa wa Katavi, hali ambayo husababisha vijiji vingi kuwa na idadi ya watu wachache ikilinganishwa na vitongoji. Akizungumza katika kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ya Tanganyika, mbunge wa jimbo la Mpanda vijijini Suleiman Kakoso ametoa mapendekezo mawili ambayo yatatumika kama mpaka wa kuligawa jimbo hilo, huku hoja yake ikiungwa mkono na wadau wengine akiwemo kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo.
Jimbo letu sisi linakaribia kuwa na idadi ya watu 400,000. Ndio eneo pekee kwa mkoa wa Katavi ambalo lina idadi ya watu wengi, na kila tunavyokaa kila siku tunapokea idadi ya watu wageni. Ndio maana kila sehemu saa hizi shule zinajengwa kwa sababu idadi ya watu ni kubwa sana, na imefikia hatua vijiji ambavyo ni vya asili vina idadi ya watu wachache sana kuliko maeneo yenye vitongoji.
Mimi nitachangia kwenye upande wa pendekezo la kugawa jimbo. Palikuwa na pendekezo kubwa la kugawa jimbo na Mheshimiwa mbunge ametoa option zaidi ya mbili. Lakini naamini option ya kwanza aliyoitoa ilikuwa iko vizuri na najaribu kuchangia kwenye eneo hilo. Option ya kwanza alitoa mto Katuma utumike kuligawa jimbo kuwa na jimbo A na B. Majina rasmi yatatambulika baadaye mchakato ukiwa unaendelea.
Mapendekezo yangu sasa kwa yale aliyoyasema yeye ni jambo jema, lakini sasa yapitishwe yaendelee na mchakato, lakini sasa kwenye kukata zile nini, kwenye kukata jimbo hilo ndo waweke, kwa sababu wakishakata jimbo ndo kuna vijiji vingine vitafanyaje?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesimo Buswelu ametumia nafasi hiyo kuwasihi viongozi kuacha kushawishi wananchi kuvamia maeneo yaliyohifadhiwa kwa mujibu wa sheria.
Hizo chokochoko na vurugu na kuwachochea wananchi kwenye mipango yetu ambayo tunakubaliana kwenye vikao, tunaipitisha kwenye DCC, alafu anatokea mtu mmoja kwa maslahi binafsi anaanza kuwachochea wananchi. Hilo hatutakuwa tayari kabisa kulivumilia. Kwa hiyo tuchakate hapa vizuri, tukubaliane vizuri, tukasimamie kwa pamoja, wenye majukumu ya kitaalamu wakafanya kazi za kitaalamu, wenye majukumu ya kusimamia na kuelekeza tukaelekeze. Sasa ikifika muda wa kuomba kura, tusitengeneze watu kwenda kutaka kwanza kuwachochea wananchi kwanza. Hilo wananchi tumeshawaambia, na kupitia hafla hii ama kikao hiki niwaambie wananchi wa Tanganyika, msichochee na mtu yeyote kwenda kuharibu msitu, na akikuchochea mwambie atangulie yeye kule, ili akutane na wenye dhamana pia kwenda msitu, tuone kwamba kama atafanikiwa kuitoboa.
Kupitia kikao hicho pia wakuu wa idara mbalimbali wamewasilisha taarifa zao za utekelezaji wa miradi kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Neema Huseni, Nipashe Digital.